Sana ndugu zangu, naona mna furaha kubwa kunipokea mimi mwana mpotevu, naweza nikajiita hivyo, lakini nataka niseme kwamba ndugu zangu, tumekumbana na changamoto sana huko tulikokuwa. Nafikiri wote hapa ni watu wazima, tulisoma kidogo miaka ya nyuma kidogo, kulikuwa kuna hadithi ya sungura na fisi, kama sikosei, tulisoma darasa la tatu au darasa la pili. Kwa hiyo ndio maisha tuliyoishi kule Chadema, ni maisha ya sungura na fisi. Kuna wajanja wanaotumikisha wenzao, wenyewe waendelee kuishi. Sasa usipokuwa na akili itakula kwako. Lakini vile vile nataka niwaambie ndugu zangu, lazima tuseme ule ukweli. Tulikuwa tunapinga vitu ambavyo labda pengine vilikuwa vina uhalisia, lakini kwa sasa unapinga nini? Ukimpinga Magufuli au ukimpinga Mheshimiwa Japipo ni lazima ukapimwe akili, lazima utakuwa na matatizo. Nimefurahi kuona mkurugenzi, injinia na maafisa wengine hapa wote wanamshangilia Japipo. Naanza kujiuliza, hivi mimi ndio nina akili zaidi au Chadema wana akili zaidi? Ukumbi wote huu wanamkubali Japipo, na tena ni watu wenye akili timamu, na kile chama hata wazee hakina. Hapa nimeona kuna mzee wangu, kuna mzee mmoja, mzee nani pale, nashukuru sana mzee Mgumba ameongea vitu ambavyo vimenigusa, lakini hata nikiangalia meza imependeza, naona katibu wa wilaya mtu mzima, lakini sisi tumekaa watu tulikuwa tumekaa na wahuni wahuni tu. Lakini naomba tu tuseme kwamba mgonjwa aliyolazwa ICU inabidi kumsamehe tu, kama alikukosea inabidi kumsamehe tu. Wenzetu saa hizi wanapumulia mashine, wana wakati mgumu sana, kwa sababu Magufuli peke yake amewakaba, inatosha, yaani wanashindwa kuhema. Kwa hiyo sasa mimi niliyokuwa napinga ukweli na uona ukweli kila kukicha, mabarabara yanajengwa, kila kitu kinafanyika, mbunge yuko kazini, mkurugenzi yuko kazini, tunapinga nini? Lazima tufike mahali, kama ulizaliwa ilikamilika miezi 9, hukubemendwa, hukuzaliwa njiti, lazima utamkubali Mheshimiwa Japipo. Kwa hiyo nataka niseme tu ndugu zangu, tufike mahala tuachane na propaganda kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba maendeleo hayana chama. Sasa sisi tunabaki tunapinga kila kukicha, tunapinga nini? Lakini ukiwaangalia sana wale watu ni njaa zinasumbua. Njaa zinasumbua. Ndio maana kila siku wao kazi yao hawaeleweki. Kila siku mara wamemchukua Wema Sepetu, mara hafai, mara wamechukua nini, yani hawaeleweki. Sasa ndugu zangu, mimi nafikiri kwamba ni wakati wa kujenga nchi yetu. Tumepata rais, mimi nafikiri ni huko baba wa taifa alipo, nafikiri ndicho ni maombi ya baba wa taifa, labda maombi ya watakatifu wengine wanaozidi kuomba juu ya nchi hii. Rais anachapa kazi usiku na mchana, na kama wewe humtaki Magufuli na humtaki Japipo, mimi nafikiri hufai kanisani wala msikitini. Usiende. Hutakiwi kwenda kanisani kwa sababu wewe unapinga ukweli. Sasa kama unapinga ukweli, kanisani unaenda kufanya nini? Au msikitini unaenda kufanya nini? Unapinga ukweli. Kwa hiyo huo ndio ukweli wenyewe. Mimi naomba sana ndugu zangu, tushikamane, tumuunge mkono, tumsaidie Mheshimiwa mbunge. Tumepata jembe hili jamani, tufanye nini? Tunajifunza kwenye majivu ya wenzetu huko. Wenzetu wana wabunge pengine inawezekana ni wasomi, lakini hakuna kitu. Sasa sisi tunataka maendeleo. Sisi hatutaki madigrii ya mtu hapa. Sisi tunahitaji maendeleo. Kuna wabunge na madigrii tumewaona, lakini hakuna lolote wanalolifanya. Ndio maana mimi nataka niseme ndugu zangu, tufike mahali tumuunge mkono. Mimi nimefurahi kuona mbunge wetu pamoja na mkurugenzi wanaimba wimbo mmoja, hawaimbi wimbo tofauti walipokuwa wakisoma ripoti hapa. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni wakati mwafaka sasa tufike mahali tupambane, haina haja kulumbana lumbana huku. Hawa watu wenzangu, samahani malize. Hawa wenzangu wa Chadema hawa, kwanza kuna wenzangu wanaotaka kurudi. Nitaleta kambali moja hapa, hamtaamini. Walikuwa wanasubiri nirudi mimi, kwa sababu mimi ndio niliyokuwa kiongozi wa kwanza wa Chadema. Nimekuwa kamanda wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Njombe ndani ya kile chama. Nimeenda kupata mafunzo kule Dar es Salaam.
Kwa hiyo mimi ndio naijua CHADEMA kuliko mtu yoyote yule, kwa sababu mimi nilikuwa kamanda wa ulinzi na usalama mkoa wa Njombe wa CHADEMA. Kwa hiyo mimi nawafahamu na wajua vilivyo, nitacheza nao na najua kwamba kwa sababu nimerudi ni lazima niwafute kwenye ramani ya mkoa wa Njombe.